Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya ni yule yule binti wa ambaye anakwenda kwa jina la SOFI AMELOWA. Ni binti ambaye ametumika kama video vixen katika wimbo wa Amelowa wa Harmonize, ambapo binti huyo bwana amezusha au amesambaza habari ambazo zimetrend kweli kweli almost Tanzania nzima kuhusiana na kwamba yeye ana mahusiano ya kimapenzi na Harmonize, ambapo kuna interview kadhaa, ni zaidi ya interview kama 6 hivi amezifanya, ambapo amekuwa akilizungumzia hilo hilo swala mara kwa mara na kuthibitishia umma kwamba yeye na Harmonize ni wapenzi. Na pia vile vile hii issue bwana ikasababisha mpaka ukawa kuna rumors ambazo zimesambaa mitandaoni kwamba binti huyo ndiyo chanzo cha Harmonize na yeye na Kajala kuachana, lakini inavyosemekana kwamba ni habari ambazo hazina ukweli 100%. Lakini tukirudi kwa upande wa binti huyu ambaye sasa anafahamika kwa jina la Sophie, ambapo sasa hivi bwana huko mitandaoni na mtaani na almost everywhere ni kwamba watu wanamfahamu kwa jina la SOFI AMELOWA kutokana na uwepo wake katika video ya Amelowa ya Harmonize, ambapo alitumika kama video vixen wa ngoma hiyo. Sasa Sophie bwana amefanya interview nyingine, na katika hiyo interview bwana ni kwamba amejigamba kwa mara nyingine tena akidai kwamba yeye ni mzuri kuliko Kajala. SOFI AMELOWA anasema kwamba yeye ni mzuri kuliko Kajala, na hiyo interview ni kwamba alienda kufanyiwa nyumbani kwake, ambapo akadai kwamba pale alivyokuwepo ni kwamba wamemkuta na amefanya interview hiyo akiwa bado hajaoga wala hajapiga makeup, lakini mwenyewe anasema kwamba pale alipo tu ana muonekano mzuri kuliko hata Kajala, japokuwa hajaoga wala kupiga makeup. Sasa ni kwamba jinsi gani inaonyesha kabisa kwamba binti amepania ili swala, na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana.
Nani mzuri?
Mimi mkali. Leo umekuja.
Wewe na Kajala nani mzuri?
Mimi mkali. Leo umekuja bila, umenikuta bila makeup, bila nini. Si
Hayo ndo mambo ambayo ameyazungumza binti huyo ambaye anakwenda kwa jina la SOFI AMELOWA. Anasema kwamba yeye hata bila makeup wala kuoga bado yeye ni mkali kwa Kajala. Yani yeye na Kajala ukizungumzia uzuri yeye ni mkali.
Mzuri.
Mimi mkali.
Huyo ndo SOFI AMELOWA. So baada ya hayo yote kutrend huko mitandaoni ni kwamba Sophie bwana amechambwa. Sophie amechambwa, alichambwa na Harmonize kama unakumbuka vizuri, lakini pia vile vile amechambwa na Watanzania na mashabiki na wadau wa muziki katika comment section huko, lakini bado tena ni kwamba amekuwa akichambwa mpaka na makomedian hapa Bongo. Ni kwamba watu wamemchamba kweli kweli. Nataka utamsikiliza hapa, kuna moja kati ya makomedian ambao anachipukia amemvalia njuga kweli kweli, Sophie amempa makavu live. Utamsikiliza, kuwa nami tu mwanzo mpaka mwisho wa video hii, lakini hapa kwanza nilitaka kwanza tusome au tucheki baadhi ya comment za wadau kuhusiana na hiyo issue ya binti huyu kusema kwamba yeye ni mzuri kuliko hata Kajala. Sasa kuna mtu hapa anaitwa Ali Shabani 835 anasema kwamba kibaya uso ni mgumu kama chatu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli, lakini uso una mabonde mabonde kama mto Naili. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli anajidhalilisha huyu dada, angenyamaza kimya. Kuna mtu mwingine hapa anasema alafu mbona kama huyu dada ana sura mbaya hivyo, yani ni nzito haimfikii Kajala hata robo. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana hivi huyu dada amechanganyikiwa, hiyo sura ya mjomba anayofananisha na Kajala he. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyo na watu wengine wamekuja kumpa mitusi hapa. Kwa mtu mwingine anasema bwana alafu mbona kama vile anajiamini sana lakini uzuri hana. Okay, kwa mtu mwingine anasema mbona ana lips nyeusi kama anakula mmea. Yani hapa anazungumzia mambo ya mzunde kwamba huyu binti ana mdomo mweusi kama anakula mzunde. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli tungekoma, sio mchezo. Huyu dada angetoka na Harmonize wa Bongo angekoma. Okay, kwa mtu mwingine anasema eti anajiita SOFI AMELOWA, huyu anaitwa It's Rina. Kwa mtu mwingine anasema huyu naye ana force kiki, huyu anaitwa Grabson amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli mbona dada anazingua. Demo amekomaa sura sababu ya pombe. Wahovyo sana huyu dada. Okay, kwa mtu mwingine anasema kiukweli huyu dada ana sura mbaya, changanya na mkorogo, sasa amekuwa kama choo. Okay, Kajala ni mzuri sana kwa huyu dada. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli namchukia sana huyu dada, akiwa anamjadili Kajala wa watu, mpole, hanaga hata makuu na ni mtu wa mjini.
Okay, ameandika hivyo huyu dada anaonekana limbukeni. Kwa mtu mwingine anasema kwamba da, bwana huyu dada ana sura mbaya kama magugu ya miwa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli huku ni kujidhalilisha hadharani hivi, ni lazima atakuwa ametumia kinywaji cha pombe ndo anafanya hizi interview. Kwa mtu mwingine anasema kweli leo ndo nimemuona huyu dada, kiukweli nimefanya utafiti kwamba Watanzania wengi wana tatizo la afya ya akili akiwemo na huyu. Okay, kwa mtu mwingine anasema da, hakuna mtu hapo. Okay, so hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. Sasa kuna comedian kama nilivyokuambia kwamba kuna comedian bwana amemvalia njuga na amemchamba to the maximum huyu bidada ambaye anajiita SOFI AMELOWA, ambaye amesambaza habari huko mitandaoni kwamba yuko katika mahusiano na Harmonize, kwa sababu hapa katika hii interview sio tu kwamba binti amejisifia kwamba yeye ni mzuri, lakini pia vile vile ukiachana hiyo issue kwamba amejisifia yeye ni mzuri kuliko Kajala, lakini pia vile vile ni kwamba binti amethubutu kusema kwamba Harmonize ni wa SOFI AMELOWA, akiwa anamaanisha kwamba yani yeye na Harmonize kuna vitu vinaendelea. Ni kwamba bidada kweli ana ujasiri.
Sasa hivi Harmonize ameloa. Sina.
Nadhani umesikia hapo, anasema kwamba sasa hivi Harmonize ni wa Amelowa, akiwa anamaanisha kwamba ni wa SOFI AMELOWA, ambao hilo ndo jina ambalo sasa hivi amepewa na wadau huko mitandaoni. Sasa kuna kijana hapa comedian huyo hapa amekuja amempa madongo. Hebu sikiliza the way alivyompaka.
Ameloa sijui SOFI AMELOWA wewe. Alafu wewe SOFI AMELOWA sijui SOFI AMELOWA wewe. Harmonize amekuandikia ujumbe mzuri tu huko Insta story, nenda ukaangalie na macho yako meusi utasema kunguru wale wa Tegeta. Koma kabisa wewe. Harmonize amekupa nafasi, umeonekana kwenye video sasa hivi umejifanya unachongoa mdomo utasema bakuli la Wachina. Naomba ututolee upuuzi wako wewe. Unaanza kuongelea masuala ya watu. We anakuhusu nini wewe? Aya, Harmonize kaachana na Kajala. Wewe unaweza kumfikia uzuri Kajala? Unamjua Kajala vizuri wewe au unasema sema mwisho wake ulogwe uanze kutoa toa mdomo lako hapa. Mtu umepewa nafasi, umeonekana kwenye video, umepata nafasi. Harmonize kaamua kumsaidia kijana mwenzako kwa ajili ya ugali. Umepata ka nafasi, unaanza kuchongoa na matege yako, au utasema nani haya makuku ya kienyeji haya. Mtu mkipoga nafasi ya kusaidia, unaanza kuchongoa mdomo kwa sasa hivi unajiona wewe ndio wewe. Harmonize mwenzako anahangaika sasa hivi kutengeneza namna ya mziki wake kukua, linakuja kuja tu linalokuharibu haribu. Wewe una muda mfupi, wewe endelea tu kujifanya sasa hivi unachongoa chongoa mdomo kama shirika la wachawi. Kaa tafuta hela, acha makiki ya ajabu.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza.
Alafu wewe.
Watu amemwambia ujumbe wa mwisho kabisa hapo, amesema kwamba akae atafute fedha aache makiki ya ajabu. Je, wewe una ushauri gani au una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hii situation? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.